Unapotaka kuanzisha jambo lazima uzingatie sheria na kanuni za eneo husika. Vivyo hivyo kwa wafanyabiashara, unapotaka kuanzisha biashara yako lazima uzingatie sheria na taratibu za biashara hiyo. Habari na hujambo mtazamaji wa SauTV, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa cha mtazamo wa kibiashara, na hii leo tupo katika mtaa wa Malimbe ambapo tunapata wasaa wa kuongea na wafanyabiashara na wanatoa maoni yao juu ya umuhimu wa sheria kabla ya kuanzisha biashara. Endelea kuwa nami mwanzo hadi tamati. Mimi ni Mwanaidi Mubarak.
Inatakiwa uhakikishe unaenda kuisajili, na mara nyingi inatakiwa ukaisajili TRA ili wao waweze kukukadiria mapato na matumizi ya biashara yako. Hii itakusaidia wewe biashara yako kuifanya katika mazingira ya usalama zaidi, kwa sababu ukiwa unalipia kodi hautasumbuana na serikali. Lakini pili, lazima ujue bidhaa yako ambayo unaizalisha itaenda kwa gharama gani na ni aina gani ya watu ambao wataenda kuinunua.
Sheria ambazo anazohitajika mfanyabiashara yoyote yule aanze kuzizingatia. Biashara yoyote ile utakayohitaji kuifungua itatakiwa wewe na TIN number, leseni, yaani hivyo ndio vitu vya muhimu hasa vya kuvipata kabla hujafungua biashara yako. Biashara yako inakuwa ipo kwenye mikono salama kabisa, kwa sababu tayari unakuwa tayari umeshatambulika na serikali kuwa ni mfanyabiashara wa eneo fulani, maeneo fulani, ni biashara fulani unaoifanya.
Kabla ya kuanza biashara yoyote ile, kitu chochote kile kina utaratibu wake. Kwa hiyo lazima ufuate taratibu ambazo zinatakiwa kwa sehemu husika na mamlaka husika. Kwa hiyo taratibu ambazo nilizizingatia na sheria, kwanza ni eneo husika ambayo nilikuwa nakuja kufanyia biashara, lakini pia na taratibu kama regulation, yani sheria ambazo zipo kutokana na kile ninachoenda kukifanya. Kwa mfano, kwenye eneo husika lazima kwanza ukutane na mmiliki wa eneo, uongee naye, ujue bei utakayokuwa unalipa, na yeye mwenyewe pia uingie mkataba kusaini kwamba labda kwa mfano kama masuala ya kulipa kodi kwa kila mwezi ni kiasi fulani ulipie. Baada ya hapo ndo unaanza kufanya pia taratibu zingine zinazohusika, kwa mfano kama kukata leseni, unaona, kwa sababu biashara yote unayofanya lazima ulipe ushuru.
Mtu ambaye amefuata sheria na taratibu, labda akasajili ofisi yake katika mfumo wa kampuni, huyu ni rahisi kupata tenda za kiserikali. Na ili uweze kupata tenda za kiserikali lazima ujisajili NeST. Umeona, hii yote ni mifumo. Uweze ukaenda ofisi ya serikali, labda kama ni mfano shule, ile shule haiwezi kukuamini kama hauko registered. Na by the way, tenda nyingi za mataasisi ya kiserikali wanaangalia company profile, mko registered, kitu mnachokitoa ni halali. Kwa hiyo ukiwa umefata sheria, faida utakayoipata unaingia sehemu yoyote ile. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, una wigo mpana wa kuaminika. Umeona? Yes, kila mtu atakuamini kwa sababu you don't fear brand yako kuipromote, kuitangaza, unalipia kodi, uko safe.
Ya, umuhimu hupo. Cha kwanza inakuwa ni biashara yako inakuwa kwenye mikono salama. Biashara yako inakuwa ipo kwenye mikono salama kabisa, kwa sababu tayari unakuwa tayari umeshatambulika na serikali kuwa ni mfanyabiashara wa eneo fulani, maeneo fulani, ni biashara fulani unaoifanya. Ila ukiwa na leseni au ukiwa na leseni na TIN number, ambako kokote shida yoyote itakao kupata kazini kwako, una uhuru wa kwenda sehemu yoyote ile na kwenda kushtaki.
Inakuwa inaepusha pia ule usumbufu, kwa mfano kama kufungiwa fungiwa ofisi, umeona, kwa sababu unakuta muda mwingine unaweza ukafungiwa ofisi alafu unakuta unapishana na wateja. Kutathmini pia hata biashara yako, umeona, kwa sababu kama unakuwa unafuata kulipa leseni na nini hivyo, kuna vitu vingine ambavyo utakuwa unaelewa mwenyewe kwamba biashara yako kwamba inakuwa au haikui, inakuwa inasaidia.
Mtu ambaye hajafuata sheria katika kufungua biashara yake, hasara yake ya kwanza kabisa atakayoipata ni kutokujiamini. Na kitu chochote kile usipojiamini usitegemee kuwa na matokeo makubwa. Lakini hasara ya pili, kutokufuata sheria, ikitokea biashara yako imeleta migongano, kuna migogoro baina yako wewe na majirani, sawa, au kuna migongano ya kimaslahi, Kama hauko registered, unaweza ukapoteza kila kitu, kwa sababu hauna sehemu ya kwenda kulalamika.
Atakapopata shida yoyote ndani ya ofisi yake, hataenda kusikilizwa sehemu yoyote ile, kwa sababu ikitokea kavamiwa, anaenda kutoa mashtaka polisi. Lazima polisi wamuulize TIN number, leseni, mahali ulikotoka. Yaani hivyo ni vitu muhimu sana ambapo mtu anatakiwa awe navyo, vile ni kwa ajili ya usalama wa biashara yako.
Wewe mwenyewe ndio unajiwekea mazingira ya kupata faida, na wewe mwenyewe usipofuata unajiwekea mazingira ya kupata hasara, kwa sababu utakuwa unaishi maisha kujikwepa, yaani kukwepana kwepana na mamlaka husika. Kwa hiyo unakuta unakuwa unafunga ofisi, wewe mwenyewe ndio unakuwa unajipotezeshea riziki.
Kama unafungua biashara yako, basi fata sheria, kanuni na taratibu za eneo lilopo, kuanzia ngazi ya mtaa mpaka pia ngazi ya juu. Utaenjoy na utaifurahia biashara.
Kwa mtu ambaye ana mpango wa kufungua biashara, anatakiwa azingatie vitu kama hivyo nilivyoviongea hapo toka mwanzo: leseni, TIN number, kwenda kujitambulisha, kutoa taarifa makao makuu ya mapato Tanzania. Kwa sababu gani? Pale tunapopeleka hayo zile pesa tunazolipa za mapato, pia ni manufaa pia kwenye biashara zetu na nchi yetu.
Ni kujua tu kwamba sheria ambazo zinahitajika kabla ya kwenda kukifanya kitu, kwa sababu unaweza ukaenda kufanya kitu usijue, usifuatilie kwa undani zaidi ni sheria zipi ambazo zinahitajika, afu ukaenda kukifanya ukakutana na sheria afu ukaona kama ni changamoto, lakini sio changamoto, ni sheria ambazo ilitakiwa uzifuate na isingekuwa changamoto.
Licha ya kupata maoni kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara, lakini pia tumepata wasaa wa kuzungumza na mtaalamu wa uchumi ambaye anazungumzia juu ya umuhimu wa sheria kabla ya kuanzisha biashara.
2002 ilianzishwa sheria ya biashara hapa nchini kwetu, ipo ikiwa inafanyiwa maboresho na mabadiliko mbalimbali kulingana na muktadha. Sasa kianzia sheria yenyewe inadadavua aina gani ya biashara. Kwa mfano tuna zile biashara ndogo ambazo tunasema ni sole. Sole kuanzisha biashara sole maanake kuanzia mtu mmoja mmoja. Kwa mfano leo unaweza ukaamka asubuhi ukaenda kufungua na mtaji wako ukafungua mfano duka, ukafungua duka au kibanda na kadhalika. Lakini kuna aina nyingine ya zile zipo nyingi. Kwa mfano unapata kuna zile partnership, mnaungana wawili kufungua biashara, kuna utaratibu wake. Sheria ya mwaka 2002 inaongoza namna gani mtaanzisha, namna gani mtakavyo shares, kwa sababu hapo kuna hiyo kutokea vitu kama shares, ili isitokee kuwe kuna migongano kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo kuna hizo, kuna firms, hizi tunaita ni firm, lakini kuna companies. Zote hizo zimeongelewa katika sheria ya mwaka 2002 ya biashara. Umuhimu wa kujua hizi sheria unasaidia katika kufahamu muundo wa biashara ambao unataka kufanya. Kuna aina mfano hapo nimetaja baadhi ya miundo ya biashara. Kwa mfano hii biashara ya mtu mmoja, mimi leo nimeamka asubuhi na mtaji wangu na kwenda kuanzisha hii hapa, hakuna kufungamana, sifungwi na mtu, hakuna, hatufungamani watu wawili. Kwa hiyo ninaamka asubuhi na mtaji wangu na kwenda nafanya biashara, baadaye tunakuja kuintervene kwenye mambo ya kodi na kadhalika. Lakini kwenye zile biashara ambazo mnaungana watu wawili, watatu, companies na kadhalika, lazima kuwepo na utaratibu wa kisheria ambao unaweza kusababisha kuwepo na maelewano kati ya pande mbili. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua sheria ya namna ya kuendesha biashara hiyo ya watu mlioungana wawili, watatu na kuendelea. Itakuwa rahisi zaidi kufanya biashara ya namna hiyo. Jambo lingine ambalo muhimu zaidi, hata employment laws, kwa sababu hizi sheria zina, kwa sababu haya mambo yana intervene. Kuna biashara nyingine tunahitaji kuajiri watu. Ile biashara ambayo unahitaji kuajiri watu lazima ufahamu sheria inasema nini kutokana na waajiriwa wako, wale watu unaoajiri. Kuna wakati mwingine rudi kwenye ile labor laws, sheria ya kazi inaelekeza watu gani waajiriwe, waajiriwe katika umri gani na waajiriwe katika elimu gani, wafanye shughuli zipi kadhalika, na mambo ya gender na kadhalika. Kwa hiyo itakurahisishia pia vile vile kujua Ukifahamu sheria ya biashara au ukiwa familia ni sheria, itakuwa kwako rahisi kuweza kuajiri mtu ambaye anakizi vigezo ambavyo vinavyohitajika kulingana na muktadha wa biashara yenyewe ambayo unaifanya. Unapojua sheria ni kwa mfano tu mdogo, beverages tunazoziuza, vinywaji na kadhalika, mfano mdogo tu. Unapofahamu sheria au unapofahamu hizi sheria zinakurahisishia wewe kujua ni aina gani ya wateja ambao unafanya utakwenda kuwahudumia kulingana na sheria inavyosema. Unaona? Kwa hiyo unaweza kwenda kuuzia bidhaa au kutambua ubora wa ule, tusipoangalia ubora wa bidhaa yako au tusipotambua sheria, sababu inaelekeza ubora wa bidhaa na kadhalika, unaweza kwenda kumuuzia mlaji, mwisho wa siku ikamletea madhara. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu hilo swala la sheria. Nini cha kufanya? Wafanyabiashara au mtu yoyote anataka kuanzisha biashara afanye nini? Ni muhimu sana kufahamu sheria ya biashara kwa sababu itakusaidia kama nilivyotaja hapo awali, yale mambo kadhaa, itakusaidia namna ya kuajiri watu wako, utafahamu na nani mwajiriwe wapi na nani afanye kazi gani ili kuweza kufanya biashara yako iweze kwenda vizuri. Lakini pia vile tumesema itatusaidia kumlinda mlaji yule anayekula, atakula kile mlaji atatumia bidhaa ambayo imeshathibitishwa na bidhaa ambayo ni rahisi hata ni rahisi hata serikali kuweza kukupa hata wakati mwingine incentive kwa sababu unaisaidia jamii. Kwa hiyo ni kuchorea mstari hapo, ni muhimu sana mtu kuweza kufahamu sheria kwa sababu utatengeneza bidhaa au utazalisha bidhaa au utauza bidhaa ambayo serikali inaruhusu kulingana na sheria ya biashara. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine itatusaidia sisi kutatua migogoro ile inayotokea wakati tunaziendesha biashara zetu. Wakati mwingine unaweza kuwa unaendesha biashara ikatokea migogoro baina ya watu wawili, migogoro baina ya watu wawili au watatu katika kampuni. Lakini kujua tumeendesha biashara au tumeanzisha biashara kulingana na sheria ya biashara. Kwa mfano kama katika nchi yetu tuna sheria ya mwaka 2002 ya biashara inayotuongoza, itakuwa ni rahisi kuweza kutatua migogoro yenu ambayo inaibuka ndani ya kampuni au firm yenu au biashara ambayo umeanzisha.
Kama ilivyo sheria ni msumeno, hukata huku na huku. Vivyo hivyo, wewe kama mfanyabiashara unapaswa kufuata sheria ili kuepuka usumbufu, hususan kutoka katika mamlaka za kibiashara. Na imani umejifunza mengi zaidi siku ya leo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Mwanaidi Mubarak, kwa heri.